Dunia imebeba mambo mengi sana. Sasa siku ya leo ni siku nzuri iliyobarikiwa. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Leo nikuletee baadhi ya watu wenye uwezo wa ajabu kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Nikikuuliza swali kama unawafahamu watu wenye nguvu za ajabu kuliko uwezo wa kawaida kiubinadamu, kwamba hivi watu hawa wapo duniani, utasema hufahamu. Lakini nakwambia watu hawa wapo na tayari wamewahi kutokea katika historia ya dunia, wakaacha dunia na maswali mengi sana. Na hawa ni baadhi tu ya watu ambao wana uwezo wa ajabu kuwahi kutokea duniani. Wewe ukienda katika baridi kali ni lazima utavaa sweta, ni lazima utavaa koti zito, koti ambalo lina uwezo mkubwa sana wa kukinga baridi. Lakini kuna mtu ambaye anafahamika kama Wim Hof. Huyu jamaa ana uwezo wa kukaa muda mrefu sana katika eneo la baridi kali sana bila kupata madhara yoyote yale. Huyu ni mtu halisi, anaweza kukaa muda mrefu sana eneo lenye baridi kali sana. Anazo tuzo 21 za Guinness, ikiwemo ya kuoga kwenye maji ya barafu kwa muda mrefu zaidi. Na huyu ana uwezo hata wa kukaa katika kilele cha mlima Kilimanjaro akiwa kifua wazi kwa muda mrefu zaidi. Ikiwa wewe unaenda porini, unaogopa sana wanyamapori kama vile chui, simba, fisi na wanyama wengine wakali sana. Kuna mtu anaitwa Kelvin Richardson. Huyu jamaa ana uwezo mkubwa sana wa kuelewana na wanyama. Ana uwezo mkubwa sana wa kufanya urafiki hata na wanyama wakali zaidi duniani bila kuweza kupata matatizo yoyote yale. Ana uwezo wa kuwa na urafiki na chui, simba na wakati mwingine hata fisi. Huwafanya wanyama wakali kuweza kuwa marafiki zake hata kufikia hatua ya kuweza kulala nao. Kuna mtu mwingine anafahamika kama Claudio Pinto. Huyu anajulikana kama macho ya darubini. Ana uwezo wa kutanua macho yake kipimo cha milimita 7, ambapo ni kiasi cha asilimia 95 ya mzunguko wa jicho lake. Mtu mwingine anaitwa Harold Williams, anajulikana kama mwalimu wa lugha. Huyu anasifika kwa kuwa na uwezo mkubwa sana wa kujua lugha nyingi sana duniani. Je, wewe una uwezo wa kujua lugha ngapi katika maisha yako yote tangu uzaliwe? Inawezekana utafahamu lugha mbili tu, Kiswahili Kichaga, ama Kiswahili na Kinyakyusa, ama Kiswahili na Kihaya bana. Sasa huyu jamaa anafahamu lugha zaidi ya 58 ambazo anaziongea na kuziandika bila shida yoyote ile. Sio pekee aliyekuwa na kipaji hiki, pia wapo wengine wengi sana kama vile Johnny Browning, Joseph Casper pamoja na Dr. Carlos. Mwingine ni Tibetan Monks. Hawa jamaa bana wana uwezo wa kuweka sawa joto la miili yao kwa kutumia akili pamoja na ufahamu wao. Wana uwezo wa kubadili joto la miili yao kwa kutumia akili yao tu, ambapo wamewahi kurekodiwa kubadili jotoridi la miili yao kufikia kiasi cha nyuzi joto 8 za centigrade. Mimi na imani haujawahi kumuona mtu hata mmoja akilivuta treni na kufanikisha hiyo adhima anayoifanya. Sasa kuna mtu anaitwa Rasha Krishna Velu. Huyu jamaa anajulikana kama King Tooth. Ana uwezo wa kuvuta treni kwa kutumia meno yake. Umaarufu huo umemfanya aweze kuwa ni binadamu wa ajabu, binadamu wa kipekee kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Mtu mwingine anaitwa Daniel Browning Smith. Huyu anajulikana kama The Rubber Boy. Ana uwezo wa kujipinda zaidi katika mikao mbalimbali. Mwili wake uko flexible. Ana uwezo wa kujikunja vile awezavyo. Ana uwezo wa kujikunja vile atakavyo. Mtu mwingine anaitwa Steven Wilshire. Huyu jamaa ana uwezo mkubwa sana wa kukumbuka. Huyu ana uwezo wa kutazama kitu mara moja tu na kuweza kukichora kwa ufasaha kabisa bila kuweza kukosea, ambapo umaarufu wake ameweza kuupata baada ya kuweza kuchora picha za miji mbalimbali kwa kuiangalia mara moja tu, ambapo ni tofauti kabisa na watu wengine. Mtu mwingine akiwa anachora anatizama mara kwa mara katika mchoro, lakini huyu jamaa anatizama mara moja tu, kisha akishuka ama akienda kukaa sehemu anachora kile alichokitizama vile vile bila kukosea. Mtu mwingine anaitwa Jesus Archives. Huyu ni mtu mwenye nywele nyingi zaidi usoni katika historia ya dunia. Anapatikana katika familia ya Kimexico yenye wanafamilia 24. Huwa anazunguka duniani kote kuonesha muonekano wake, ingawa hapo awali alikuwa anaogopa sana kwa sababu watu wengine walikuwa wanamfananisha na mnyama. Watu wengine walikuwa wanasema anafanana na nyani. Hakukata tamaa. Aliamini katika muonekano wake, akafanya kile kilicho sahihi kwake, mpaka sasa anapiga pesa. Mtu mwingine anaitwa Daniel Tammet. Huyu ni mtaalamu sana wa mahesabu na hesabu kwa ujumla. Hufanya hesabu kali, hufanya hesabu ngumu kwa kutumia akili yake, zile hesabu nzito nzito ambazo mimi na wewe Zimetupasua kichwa sekondari tukaziacha. Pia ana uwezo wa kuongea lugha 7 bila shida yoyote ile. Uwezo huu umemfanya aweze kutambulika kama binadamu wa kipekee, binadamu wa ajabu kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Mtu mwingine anaitwa Gary Turner. Hivi umeshawahi kujiuliza ngozi yako ina uwezo wa kuvutika vipi? Basi kutana na jamaa huyu ambaye ngozi yake inajivuta kama mpira, anaivuta ngozi yake kwa namna mbalimbali vile atakavyo, na hii ngozi yake imetokea kufanya hivyo kutokana na upungufu wa collagen katika mwili wake, na hivyo ameweza kuwa ni mtu wa kipekee kuwahi kutokea duniani, kuwa na ngozi ya kipekee, kuwa na ngozi ambayo inavutika vile atakavyo yeye. Mtu mwingine anaitwa Lee Tholin, anajulikana kama Magnetic Man. Raia huyu ni raia kutokea Malaysia. Ana uwezo wa ajabu sana, ambapo mwili wake una uwezo wa kuvuta vitu vya chuma, kitu chochote kile ambacho kinaweza kuonekana karibu yake kinajivuta, kinanasa katika mwili wake. Basi hao ni baadhi ya binadamu wa ajabu kuwahi kutokea katika historia ya dunia, na maajabu yao ndiyo hayo ambayo yamewaweka katika ramani ya dunia na kubaki katika kielelezo cha watu wa ajabu ambao wamewahi kutokea duniani. Je, wewe unamfahamu mtu gani wa ajabu? Niandikie hapo chini katika comment. Hii inaitwa Bongo Star Media. Mimi naitwa Jimmygodfrey.